Bismillahi rrahmani rrahim. Babu thaminu ashara, mlango wa 18. Albaraatu minashirki, kuwa mbali na shirki au kujitenga na shirki. Waqala, na amesema Mwenyezi Mungu mtukufu, wa idh qala Ibrahimu liabihi wa qaumi, nakumbuka pale aliposema Ibrahim kumwambia baba yake na watu wake, innani bari'un mimma ta'budun, hakika mimi niko mbali na vile mnavyoviabudu, illa alladhi fatarani, isipokuwa yule aliyeniumba, fa innahu sayahdini, hakika yeye ataniongoza. Maani alkalimati, maana ya maneno. Alkalima, neno, maanaha, maana yake. Bari'un, bari'un ai maana yake tarikun, mwenye kuacha, wa mubtaidu, na mwenye kujitenga. Fatarani, khalaqani, ameniumba. Wa huwa Allahu subhanahu wa ta'ala, naye ni Mwenyezi Mungu mtukufu. Anasirul maudhu, vipengele vya mada. Wujubu albaraatu minashirki wa ahlihi, wajibu wa kujitenga na shirki na watu wake. Bayana subhanahu, amebainisha Mwenyezi Mungu mtukufu, fi hadhihi alaya, katika aya hii, anna tauhida, kuwa hakika tauhid, la yatimu, haiwezi kakamilika, illa idha sabaqatihu albaraatu minashirk, isipokuwa itakapotanguliwa na kujitenga na shirki, wa mimma ubida min duni llah, na vile vinavyoabudiwa kinyume na Mwenyezi Mungu. Wa hadha min asli maana la ilaha illa Allah, na hii ni miongoni mwa asili ya maana ya kushuhudia kuwa hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu. Wa min usuli millati Ibrahimu alayhi salam, na ni miongoni mwa misingi ya mila ya Ibrahimu juu yake amani, allati umirna bittibaihi alayhi salamu fiha, ambayo tumeamrishwa kuifuata kwake juu yake rehma na amani. At-tauhidu la yahsul, tauhidi haiwezi kapatikana illa biikhlasi libadati lillahi wahdahu, isipokuwa kwa kuitakasa ibada ya Mwenyezi Mungu peke yake. Ai, maana yake innal insana, hakika mwanadamu, la yajuzu lahu, haijuzu kwake, ayushraka maa Allahi fi ibadatihi ahadan, ashirikishe pamoja na Mwenyezi Mungu katika ibada yake yeyote. Fala budda min ikhlasi libadati lillahi la sharika lahu, hakuna budi, lazima aitakase ibada ya Mwenyezi Mungu asiyekuwa na mshirika au pasina kumshirikisha. Wanasu fi dhalika thalathatu aqsam, na watu katika hilo la kuitakasa ibada ya Mwenyezi Mungu pasina kumshirikisha na chochote wamegawanyika katika makundi matatu. Awalan, kwanza, qismun ya'budu Allaha wahdahu, kundi linalomwabudu Mwenyezi Mungu peke yake. Thaniyan, pili, qismun ya'budu ghairahu faqat, kundi linalomwabudu asiyekuwa Mwenyezi Mungu tu. Thalithan, tatu, qismun ya'budu Allaha wa ghairahu, linamwabudu Mwenyezi Mungu na mwingine au na asiyekuwa Mwenyezi Mungu. Wal awwalu huwa almuwahhidu, na kundi la kwanza ndilo lenye kumpwekesha Mwenyezi Mungu au ndilo lenye kumfanya Mwenyezi Mungu ni mmoja. Wallahu a'lam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.